Je, wajua kwamba maneno yatabaki kuwa maneno mpaka yathibitishwe na vitendo? Ndiyo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, matumaini yangu ni mzima wa afya. Mimi na wewe basi tumeweza kukutana katika siku hii nyingine, kwa pamoja tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Nipo hapa ndani ya jumuiya ya serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, MUMSO. Tutakwenda kuzungumza na rais wa jumuiya hii, lakini atakwenda kutupa neno kama rais pamoja na malengo ya serikali yake katika muhula huu mpya wa masomo. Pia tutakwenda kuzungumza na wanafunzi wachache katika nini wamejiandaa hasa katika muhula huu mpya wa masomo yao. Kameramani wangu ni naye pale Abdulhamidu Shabani, langu jina Shaban Uthmani, lakini natambua kama Shabani Ladhi, mzee wa kudundadunda. Ungana nami mpaka pale nitakapokuambia bye bye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jazaka Rashid Manu, ni rais wa serikali ya Jumuiya ya Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro almaarufu MUMSO, lakini pia ni mwanafunzi wa shahada ya utawala wa biashara nikichukua Bank and Finance, masomo ya Bank and Finance mwaka wa tatu. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujalia kupata fursa ya kurudi tena kwa kipindi hichi cha muhula huu wa pili kwa mwaka wa masomo 2022 2023, na nina matumaini makubwa kwamba wanafunzi wenzangu wamerejea vyema chuoni pamoja na changamoto mbalimbali za kimaisha ambazo tunapitia huko majumbani, lakini pia katika safari zetu. Lakini walillahi alhamd, wanafunzi wamerejea kwa level zote za certificate, diploma, degree pamoja na masters. Kwa upande wa serikali yangu ya MUMSO tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwatumikia wanafunzi kwa kipindi hichi cha semista ya pili ama muhula huu wa pili kwa mwaka wa masomo wa 2022/2023. Lakini licha ya hivyo, nichukue nafasi hii pia kuwaasa wanafunzi kwa kipindi hichi ambacho tunacho. Semista ya kwanza ama muhula wa kwanza ulishatamatika kwa maana ulimalizika. Kwa hiyo tupo katika muhula wa pili ambao pia unahitaji jitihada zile zile ambazo tulizichukua katika muhula wa kwanza ama semista ya kwanza. Lakini yawezekana pia katika muhula wa kwanza performance ya mwanafunzi inawezekana ilitetereka kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni muhula wa pili sasa wa kujipanga na kuhakikisha kwamba tunakuja na nguvu kazi mpya kama wanafunzi, kuhakikisha kwamba tunazi upgrade zile performance zetu kwa maana ya kuziboresha na kuhakikisha kwamba katika muhula huu wa pili basi performance yetu darasani, lakini pia performance yetu katika masomo yetu inaenda kuwa nzuri. Lakini pia niwatie moyo kwa sababu nafahamu kwamba sisi ni binadamu, wanafunzi tunapitia changamoto mbalimbali kwa upande wa certificate, diploma, degree, lakini pia na masters, kwa upande wa familia zetu, lakini pia kwa upande wa maisha yetu binafsi kama wanafunzi. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba hizi ni changamoto ambazo zipo katika maisha ya kawaida, lakini tuendelee kuzivumilia na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuziondosha ili tuweze kutimiza yale malengo ambayo tumekuja nayo. Kwa upande wa serikali, tunafahamu kwamba huu muhula ni wa mwisho ama semista hii ni ya mwisho kwa upande wa serikali inayoongoza mimi. Kwa hiyo tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi kwa wanafunzi wenzetu ambao wale ambao ni wapya kwa mwaka wa kwanza, ngazi zote certificate, diploma na degree pamoja na masters. Lakini pia ni muhula ambao tunaenda kumaliza safu au muda wetu wa uongozi. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaasa wanafunzi. Hii ni fursa ambayo mwanafunzi anaweza akaingia kwa ajili ya kujifunza masuala mazima ya kiuongozi. Ni platform ambazo zipo, nafasi zipo za kugombaniwa kwa maana ya uraisi. Ni sehemu ambayo watu wanaweza wakajitokeza. Kwa hiyo pindi ofisi ya mshauri wa wanafunzi itakapokuwa imetoa tangazo kupitia tume ya uchaguzi ya serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, MUMEC, wakishatoa tangazo la uchaguzi, basi niwaombe pia wanafunzi ambao wanawiwa kuwa viongozi wa aina mbalimbali, ni kinyang'anyiro kizuri, waende wakajifunze masuala mazima ya siasa katika vyuo vyetu, lakini tujenga vyema pia, kwa sababu maisha yetu ya hapa chuoni ndio taswira halisi ya maisha ambayo tunaenda kuyaishi huko katika jamii yetu ambayo inatuangalia. Sambamba na hilo, tuendelee kudumisha amani, lakini pia Tuendelee kudumisha mahusiano mazuri baina ya wanafunzi kwa wanafunzi, lakini licha ya hivyo kuhakikisha pia tunaendeleza mahusiano mazuri baina ya wanafunzi na walimu ambao wao ndio wakufunzi wetu wakubwa. Kwa hiyo kwa hayo machache nadhani sisi kama serikali tuendelee kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri, aidha katika mazingira swala zima la kusoma, swala zima la maadili, swala zima la usafi hapa chuoni, lakini na kimichezo na fursa zingine ambazo zinapatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro. Niwatakie kila la kheri katika masomo yenu katika semesta hii ya pili, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie akili, ufahamu pamoja na maarifa ya kutosha katika kuyaendea yale ambayo tumeyafuata ndani ya Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro.
Kwa majina naitwa Hussein Hassani Kapambala, ni baedi mwaka wa kwanza. Muhula wa masomo umefunguliwa, semesta ya pili ndio imeanza. Tumeanza tokea tarehe 7 ya mwezi wa 3. Maandalizi yangu kwa hii semesta ni kuhakikisha kwanza performance inapanda, kwa sababu semesta inapofunguliwa huwa tuna mikakati mingi wanafunzi kwenye upande wa elimu. Kwanza inabidi utengeneze malengo ya kufikia kile unachokihitaji katika semesta ya pili. Kuna coursework unazitafuta vipi ili ufikishe hayo malengo ya coursework, lakini vile vile kuna UE. Lakini kitu cha msingi na cha muhimu zaidi, kuhudhuria vipindi, kila lecture inabidi uingie ili uweze kufanikisha malengo yako, na seminar vile vile inabidi uingie ili uweze kuperform mitihani yako, testi na vingine kadhalika. Lakini vile vile nidhamu kubwa, discipline ndo inamfanya mtu afaulu. Kwa hiyo kama sisi wanafunzi wa MUM hapa tumejiandaa na semester ya pili, na kadri ya uwezo wetu tutapambana ili kuhakikisha tunafikia malengo tuliyokuwa tunahitaji kama wanafunzi.
Jina langu Rukia Ramadhani Ali, nasoma Journalism Certificate. Nimejiandaa vizuri katika muhula huu, japokuwa mwanzo ulikuwa mgumu kidogo, lakini huu nitajitahidi kupambana na kufikia malengo yangu. Mwanzo muhula ulikuwa mgumu kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia chuo kikuu. Nilikuwa kuna baadhi ya masomo sina uzoefu nayo, lakini nikajitahidi kupambana ili niweze kuyajua vizuri, na bado naendelea kupambana ili kuweza kujua kila kitu ambacho nilikuwa sikijui. Ndio maana nimejiandaa vizuri na nimerudi tena kwa mara nyingine muhula huu kuja kukamilisha pale nilipoachia.
Kufikia hapa nimefikia tamati, mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, lakini nikuache na hii hapa upate kutambua ya kwamba usishangae kuona unalipwa ubaya mahala ambapo ulipanda wema. Tambua ya kwamba si kila ardhi yafaa kwa kilimo. Tukutane katika siku nyingine ndani ya MUM Online TV. Kameramani wangu ni Abdulhamidu Shabani, langu jina ni Shabani Uthmani, lakini unanitambua kama Shabani Ladhi, mzee wa kudundadunda. Wama tawfiqi illa billah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.